Kasimu. Mi nakumbuka bwana, shoga yangu, nakumbuka ile 4,000 naikumbuka. Hata hiyo 6,000 hiyo ya mchezo wa leo pia nakumbuka. 12,000 pia naikumbuka ile ya vikoba. Nakutafutia shoga yangu, nitakutafutia nikuletee. Hata marahaba.
Shikamoo mama.
Makasimu, subiri nitakupigia shoga yangu, nimepata mgeni. Karibu baba.
Aya, asante, asante sana mama.
Bila shaka wewe ndo Andende.
Ande kise, niite tu Ande.
Ah. Karibu.
Aya, asante. Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante sana.
Afadhali umekuja babangu.
Mama, ni lazima ningekuja kwa sababu ndoa ni jambo la baraka, ni jambo la heri.
Ni kweli. Tuachane nayo. Kwanza mimi hapa ni mama wa kisasa sana.
Ni kweli.
Unaweza ukaja ukamchukua binti yangu ukampeleka Dina, mambo yakawa poa tu.
Sawa bwana. Sawa, nimekuelewa mama. Nimekuelewa.
Simu uliyoiona nimekata hapa ni ya mama Kasimu.
Vipi ya jambo?
Ajambo wapi mama Kasimu, mimi ananidai tu hela yake, basi imekuwa kila wakati kama kero. Kwa hiyo mwanangu hapa ungenisaidia, ungenipa hii shilingi 9,000 nimlipe, ningefurahi kweli.
Usijali mama, nitakusaidia. Usijali.
Nashukuru Mungu akubariki sana.
Mama.
Akupe mke mwema, watoto wazuri, upate nyumba, magari na viwanja.
Asante mama. Sasa mama, mi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kumuoa mwanao. Nataka kumuoa mwanao.
Sawa, lakini babangu mimi hapa nadaiwa, nahitaji hela vikoba. Na leo hii jioni nipeleke. Shilingi 20,000 tu.
Sawa mama, nitakupa pia.
Yaani wewe una roho nzuri kama jina lako. Unaitwa nani vile?
Ande, Ande tu kwa ufupi.
Ande, Ande kwa ufupi. Sasa mwanangu Ande, kingine mwanangu mimi nilikuwa nadaiwa hela mchezo Ande.
Ni shilingi ngapi?
Nadaiwa 30,000. Nimeingia majina matatu.
Basi sawa, nitajitahidi.
Ete. Usijitahidi, toa kwa moyo kwa sababu mimi ndo mama mkwe wako tena. Unatakiwa utoe mwanangu.
Sawa mama, tani.
Jitahidi tu unipe.
Sawa sawa mama. Hamna neno.
Sasa mwanangu, si unaona huu unga huu? Na ufikiria hapa unga hauna mboga wala mkaa. Sasa babangu, si unaweza ukanisaidia hata 5,000 hapo nikanunue mboga na mkaa.
Mama bwana. Mamangu mkwe bwana.
Ndo hivyo.
Aya, hii hapa.
Sasa mwanangu, wewe ni mkwe wangu mtarajiwa na mimi ni mama mkwe. Unanipa shilingi 5,000 mama mkwe wako kabisa.
Mama, kwa sababu umenipa nitekeleze na yale majukumu mengine kama hiyo 9,000, hiyo 20,000 na hiyo 30,000. Kwa hiyo ilibidi mengine pia niyafanyie kazi ili niweze kukupa mama. Nahisi kama kuna nyama inaungua.
Mungu wangu, hiyo ni nyama yangu jamani, inaungua, nilisahau.
Mama,
Mboga yangu nimesahau.
huyu mama sikasema kwamba ana hata hela ya mboga wala ya mkaa. Kumbe kabandika nyama ndani. Mungu kashamponza mwanaye tayari. Kwa mara nyingine tena binti mwingine anatolewa kwenye kinyang'anyiro. Huyu kashamponza tayari. Mama anapenda hela huyu. Aisee, sijui.
Basi ndio hivyo babangu.
Mama, Sasa mama, mimi nimeona kwa sababu hapa nina shilingi 20,000. Kwa hiyo nikupe hii 20,000, wewe unipe 5,000 mimi nifanye kama nauli.
Ah, mwanangu, si uniachie tu hii 5,000.
Sasa kwa sababu yale mahitaji mengine uliyoyataka yale, kwa hiyo nimeona yote niyakamilishe. Kwa hiyo nakupa shilingi 50,000 kamili ili unipe 5,000 kwa sababu sina hela ndogo ndogo, ndio hela kubwa kubwa.
Ah. Ah, kumbe unanipa ile 50,000 yote.
Mama bana.
Aya, sawa. Hii hapa 5,000 babangu.
Ah, sawa. Sasa mama, basi mimi acha nikimbie hapo kwa nani hapo kwa wakala chap ili nikuletee mama. Kwa sababu ipo humu kwenye simu. Naenda tu hapo chap nakuletea.
Sasa utawahi kweli mwanangu?
Dakika moja tu mama, narudi hapa. Dakika moja tu.
Basi wahi mwanangu, mimi nilikuwa na shida kweli na hiyo hela babangu eh.
Mama, dakika moja tu nitakuwa niko hapo.
Hivi atawahi kurudi kweli? Nilivyokuwa na shida ya hela hivi. Jamani. Yaani hapa niombe Mungu tu awahi kurudi, maana na shida ya hela leo.